Subhanallah, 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 subhanallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shamsia. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. La ilaha. Saa 12. Ya Allah, ya Allah, ya Karim, ya Jabbar, ya Mutakabir, ya Rabbi. La ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ya Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal. La ilaha illallah. Shamsia, uko wapi? Popote ulipo, ukiwa kwenye matatizo, Allah kunusuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa pamoja na binti yangu Allah, popote alipo, ikiwa kuna cha kumzuru chochote, Mwenyezi Mungu, hakika wewe ni kinga. Rabbi samawati wal ardh, wewe ndiye muumba wa mbingu na ardhi, na kuomba ulinzi kwa binti yangu Allah, na kuomba, sijui lolote ila wewe ni mjuzi Allah. Sasa zimekuwa nyingi, binti yangu si kawaida yake Allah. La ilaha illallah, subhanallah wa ni'mal wakil, ya Rabbi.
Usichoke kumuomba Allah.
Binti yangu ameondoka, sijui alipo. Mwenyezi Mungu, sio kawaida yake Allah. Na kuomba kwa huruma wako, mapenzi yako Mwenyezi Mungu ambaye uko pamoja na waja wako, naomba nusra kwa binti yangu popote alipo. Inna waliya Allahu alladhi nazzala alkitabu wa huwa yatawalla salihin. Allah, ni wewe tegemeo letu, ni wewe mlinzi wetu Allah, ni wewe kila kitu katika maisha yetu. Nazidi kutegemea Allah, aliyekutegemea kamwe kamwe hajaribiwi na lolote katika dunia. Mwenyezi Mungu, wewe ndiye mlinzi wa mbingu na ardhi na binadamu wote. Nazidi kutegemea Allah.
Usichoke kumuomba Allah.
Shamsia! Shamsia! Umekuwa nini? Umekuwa nini Shamsia?
Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Eh?
Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Jala jala.
Ameniokoa mama.
Kwani tatizo gani? Nini kimekupata? Eh? Nini kimekupata?
Mama, ilikuwa hivi.
Eh.
Unajua wale vijana walikuwa wanapenda kunipatapata mama.
Ndio?
Walikuwa wanataka kunipata.
Allahu akbar, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya Rabbi. Umesoma dua?
Nimesoma dua.
Mwenyezi Mungu akaleta nusu.
Ameleta nusu.
Alhamdulillah. Hebu njoo, njoo, njoo. Basi pole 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 pole. Subhanallah. Basi nyamaza, nyamaza. Ambaye yuko pamoja na Allah hatozurika. Ambaye yuko pamoja na Allah hadhaliliki kamwe. Umesikia?
Shamsia, ukiwa pamoja na Mwenyezi Mungu kamwe hutozurika, kamwe hutozalilika. Wa huwa jabbar, wa huwa mutakabir, wa huwa dhul kibriya wal jabarut. Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mtoto wangu. Amepokea dua. Kila siku ukitoka soma dua, ukirudi soma dua, sawa? Nusra za Mwenyezi Mungu ziko pamoja na wewe, sawa? Allahu Akbar. Pole mami, pole, pole sana. Hebu nenda ukajimwagie maji, sawa? Ufike unasali raka mbili, sunati shukran, sawa? La ilaha illallah.
Usichoke kumuomba Allah.
Assalamu alaikum.
Salam.
Vipi Sheikh?
Alhamdulillah baba.
Za siku Sheikh.
Namshukuru Mungu kabisa.
Kheri.
Heri.
Naam. Niache bwana.
Safi.
Mbona kimya ustazi wangu?
Mimi nipo tu ndugu yangu.
Niko shida kabisa, hata dakika mbili kabisa niko kuosha sana kabisa.
Eti
Niko kuosha sana kabisa. Nilikuwa sana nikitoka hapa nije kutafuta katika darasa leo.
basi kheri ndugu yangu, ndio umeniona.
Na hivi nimekuona nafurahi sana kabisa.
Haya kabisa.
Ustazi wetu, shehe wetu. Kwanza Allah kwanza akubariki.
Amina.
Na Allah yani Allah akufungulie milango ya riziki. Kwa jinsi unaifanyisha Qur'an, unasomesha Qur'an. Wallahi Allah kuhifadhi ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Sasa mimi ndio shukuru sana, mimi ndio shukrani sana kwa ya dhati kabisa. Ni sababu tu ni umaskini tu. Laiti ningekuwa na pesa, wallahi ningekupatia gari.
Basi nashukuru hata kwa hiyo.
Mwana wa mwalimu Sheikh, ni mtu waheshimie sana mwe.
Hata kunifikiria pia inatosha. Eti.
Sababu unafika mimi wewe una binti wangu pale, binti wangu ule mpo wangu.
Najua sana Shamsia.
Naam. Wallahi nafurahi kwa kuona sasa ameweza Qur'ani, akatimisha msafu mzima. Yaani mimi hapa nasikia raha. Yaani sijui malipo. Yaani sijui mpaka hivi niko unaandaa. Ndaandaa kitu gani ili kupatie malipo wewe ustaz?
Ni kweli. Hicho ni kitu cha kushukuru sana Mwenyezi Mungu, maana ni neema kubwa sana kuona mwanamke anamaliza msahafu, ni neema kubwa sana. Lakini labda niseme kipao kikubwa sana,
Naam.
tutoe shukrani pia kwa mama mzazi.
Naam. Naam.
Mama mzazi, maana sio wazazi wengi ambao wanafanya hicho kitu.
Ewa.
Mama yake mzazi ni mtu ambaye alimchunga sana binti yake na pia akamlea katika maadili mazuri ya dini, umeona, akamwelekeza libaya na lizuri.
Naam. Naam.
Wengi sana huwa wanaacha binti zao, anakutana mwanamke anakwambia nakwenda madrasa na hafiki madrasa, lakini yeye kabisa kwa kipaumbele kujua kwamba mtoto amefika madrasa na amesoma kweli, na alikuwa hataki akimwambia mama yake kunipigia simu ajue kwamba mtoto wake amefanya nini, amefuatilia masomo. Ilikuwa kitu kizuri sana, kizuri sana kabisa.
Unaona ustaz? Unaona Mungu wangu huyu? Mtoto niingie hapa nyumbani hapa kwa dada, muone dada kidogo dada. Afu sasa nikitoka hapa nikufuate. Na usijali inshallah.
Basi
Mtoto anaandaa zawadi kabisa.
msijali, msijali
Wa sisi tukusoma lakini tuko na mtu ambaye alisoma mtoto. Ni furaha kubwa katika jamii.
wala sio zawadi, msijali. Hiyo zawadi mkusanye, umpatie mtoto afurahie, maana na yeye pia amepambana. Sio kitu rahisi sana. Na unajua wanawake wengi sana huwa wanaharibika.
No.
Huwa wanaharibika. Kisa upate mwanamke ambaye aliyesoma dini akabobea kabisa katika dini yake, huwa unakutana wako kabisa maganga.
No.
Ndio maana alishapata mitihani mingi sana, lakini amepata gisi gani ya kuivuka.
No.
Maana mamake yuko naye kabisa karibu na pia anamfuatilia kiumakini.
Sheikh, acha sisi nikuache basi maana naona umechoka. Acha nikuache inshallah.
Unajua tena mambo yetu.
Atazidi sheikh wangu.
Nashukuru sana.
Haya, kila la khair ndugu yangu.
Nashukuru kabisa.
Salamu alaykum wa barakatuh sheikh.
Wa alaikum salam sheikh.
Naam inshallah.
Allah abarik.
Ustaz sheikh, wallahi kweli kabisa tutazidi inshallah.
Nashukuru sana nashukuru sana.
Naam inshallah. Assalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Sheikh, wana salama sheikh.
Haya sheikh.
Wana amani kabisa sheikh wangu.
Nashukuru.
Allah na malaika wake kabisa waone mbele yao kabisa sheikh wangu.
Asante.
Naam inshallah.
Usichoke kumuomba